Hey guys, hope you are good. I think this is my last post. I don't think I will post anything else here on social media. Oh my God, I'm even tensing. So I wanted to tell you something. I have been crying 2 days ago. I have cried like nimelia, nimelia sana hadi saizi I don't have any more tears. Like I don't feel like I can cry. So this is my story. There's this one guy I met here on TikTok. Actually, it was on TikTok, and then tukakuwa my friends, and then tukaendelea tu hivyo kuwa my friends, my friends, my friends, and then at the end the guy was like, "Can we date?" And then I was like, "Okay, no problem," because I was single by that time. Actually, I was single. So tukaanza kuchat na msee WhatsApp. I gave him my WhatsApp number and then he started chatting. We started video calling. The guy ako Qatar, by the way. The guy ako Qatar. So oh my God. So tukaendelea tu hivyo, tukakuwa like partners, tukakuwa like lovers. Yeah, tukakuwa like lovers. So mi nikaona like huyu msee ako serious sana na mimi. By the way, he was so serious about me. He was so serious about me. So I was like, wow, at least nimepata mtu at least mwenye ananielewa and hanichezei, like he's not playing with my feelings. So he come with a suggestion like tunaweza fungua account and then tukuwe tuna save, like sisi wote wawili tukuwe tuna save. And then I was like, juu huyu msee ni kaa ako serious sana, it's fine, let's do this. So mimi mwenyewe I had my account. So I was like, si tutumie tu account yangu juu sikutrust sana hivyo, like ndo tumemeet online and kama uko serious we can use my account. So the guy hata hakukuwa na shida, mimi nikampea account yangu. So tumekuwa tukisave, tumesave like 5 months juu tumekaa na yeye 6 months, tulijuana 1 month and then the other month tukaanza hivyo sasa kuingiana sana sana kabisa. So tumekuwa tukituma 30K kila end month, naeka 30, anaeka 30. So the guy was having the access ya account yangu, alikuwa na pin, alikuwa na everything. So juzi we had a fight, like tuliquarrel kiasi. So the guy akaenda mteja, like I don't know alinizimia simu ama juu alirudi na zile zao, sijui simu yangu ilianguka ikaharibika, ndo nimetoa kwa fundi. And then I was, it's okay. Me, I trusted the guy. By the way, guy, oh my God, like I'm even tensing, like nimelia hadi sina machozi ingine yenye imebaki, sina machozi hata nikijaribu saizi kulia sina machozi kabisa. So the guy akakuja vizuri, tukasolve issue na hiyo issue ikaisha. Kidogo kidogo tena tukakuwa na fight, tukakosana, tukakuwa na misunderstanding kiasi. Let me tell you, by the time nafikiria kwenda kuangalia balance, like by the time naenda kuangalia kama maybe do iko still iko juu tumefight na huyu msee. First time tulifight na do ilikuwa iko. So this time nimeenda kuangalia do, napata zero balance, nothing, nothing. Like I don't know even, like ni kama alitransfer sasa kwa account yake or I don't know, cause it's only me na yeye tulikuwa na access ya hiyo account yangu. So mi nimeambia, mimi nimelia hadi boss wangu nimemwambia there is an emergency home cause I don't have even, sina hata nguvu ya kufanya kazi, I don't have. So nimehave tu kudanganya boss wangu kuna emergency imetokea home and I have to go home. Like mbona nifanye tu kazi, like nikae tu huku, nikae tu Gulf, nafanya job and then pesa hata like I don't know, I'm not saving anything. I'm not saving. This is not the first time. It's not the second time. It's the third time napatana na msee online and then anakuja na ile intention ya "Can we be lovers?" Oh my God. Sijui hata kama ni kurogwa ama ni nini, by the way. Nimelia hadi siwezi lia tena. I can't. So mimi nimeona tu niende home. I rather go home than staying here na struggle na save. Ikifika place fulani, I don't have money, I don't have shit, sina shit. So mi nimeambia, nikaambia Waiguru wangu kuna emergency imetokea home and I have to go. So amenilipia ticket, like ilibidi anilipie ndege ya emergency, like hiyo ya haraka haraka. So this is my luggage. I'm waiting Waititu atoke kwenye anatoka akuje. I'm supposed to travel. I'm supposed to go home. Like, I just want to go home, ni relax, juu sioni haja ya kufanya job and the money is not there. Like, I'm saving. Oh my God, I can't even cry anymore. I can't. Yani najaribu hadi kutafuta sasa hiyo machozi tena, hakuna, hakuna shit. So I rather go home. It's painful, by the way. It's so painful, but like hakuna kitu hata naweza sema juu hata nijaribu kupiga nduru, like nijaribu sijui kufanya nini, sijui huyo msee, sijui, like sijui kwao ni wapi. Okay, alikuwa ameniambia kwao ni wapi and tulikuwa tumeanza hadi kuongea na sis, tulikuwa tunaongea na sis yake but saizi hadi sister yake sijui wameni block, hawashiki simu, like hata si ati hawashiki, they are not online, hawayuko online. So I rather go home. I rather go home. So I'm going home. Let me go home and then maybe kama nitawahi rudi Gulf tena, God knows, Mungu anajua. And I don't know why, like sisi madem wenye tunakuanga na true love, true love, tunapatananga tu na majamaa tu wenye they don't even care how we feel. Like unajaribu tu kupenda msee and then anakuja anakutenda. So guys, I'm going home. Nimesema tu acha tu niachane tu na hii kazi juu hata hainisaidii. So I'm going home. Let me just go home. Just wish me safe travels. And wewe tu penye uko, like mimi hata sina shida nayo. It's like almost 150K tumesave, like 4 months, 150K, I think so. But it's okay, kama zitakusaidia ni sawa. If the money will help you, it's okay, well and good. Yeah, so guys, see you. Thanks for your time.